Psalms 12 verse 5. Psalms 12 verse 5. Deliverance from oppression, ama ukipenda uite deliverance 101. Because of devastation of the afflicted, because of the groaning of the needy, now I will arise, says the Lord. I will set him in the safety for which he longs. Psalms 12 verse 5.
Zaburi 12 mstari wa 5.
Inasemaje?
Kwa sababu ya uonevu wa wanyonge
Kwa sababu ya uonevu wa wanyonge
na kulia kwa uchungu kwa wahitaji,
na kulia kwa uchungu kwa wahitaji,
nitainuka sasa,
nami nitainuka sasa, asema Bwana,
asema Bwana, nitawalinda kutokana na wale
nitawalinda kutokana na wale
wenye nia mbaya juu yao.
wenye nia mbaya juu yako.
Amen.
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 Because of the devastation of the afflicted. Kuna watu ambao huwa wanaonewa kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kujifanyia kitu.
Aha.
Kuonewa ni mtu kukufanyia kitu kwa sababu, ama kitu kibaya, kwa sababu hauna nguvu ya kurudisha, hauna nguvu ya kukataa, hauna nguvu ya kusema. Na kwa hivyo kuna watu wengi huwa wanatumiwa uchawi na urogi na uganga kwa sababu ya level yao ya maombi, kwa sababu ya level yao ya chini ya kufunga na kuomba, kwa sababu ya level yao ya chini ya kutoa, kwa sababu ya level yao ya chini ya kujua Mungu. Na kwa hivyo kuna watu huwa wanaonewa kwa sababu wamepungukiwa.
Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie wewe unaonewa, unakombolewa siku ya leo.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, nimekataa kuonewa.
Bwana Yesu, nimekataa kuonewa.
Amen.
Amen.
Ecclesiastes 7 verse 7. For oppression makes a wise man mad. For the oppression, Ecclesiastes 7 verse 7. For the oppression makes the wise man mad. Mtu mwenye hekima na maarifa anapofinyiliwa huwa anakaa ni kama mwenda wazimu.
Kitabu cha Mhubiri kifungu cha 7 mstari wa 7.
Inasemaje?
Dhuluma humfanya mtu mwenye hekima kuwa mpumbavu.
Nini?
Dhuluma.
Dhuluma. Dhuluma huwa inafanya mtu mwenye hekima kukaa mfumbafu.
Nayo rushwa uharibu moyo.
Mtu wakati anakuwa oppressed, anafinyiliwa, hata kama hana hekima, huwa anakaa mtu asiye na hekima tena.
Aha. Aha.
Let me tell you, unakaa tu hivi kwa sababu umefinyiliwa kipesa.
Aha.
Ungekuwa na pesa ungekuwa mtu mwingine tofauti sana.
Aha.
Unakaa tu hivi kwa sababu umefinyiliwa kimaisha.
Aha.
Ungekuwa na neema ama ungekuwa na kile unataka, ungekuwa mtu mwingine tofauti sana.
Ah. Aha.
Na kwa hivyo siku ya leo Mungu amenituma tuangamize kitu inaitwa dhuluma.
Amen. Aha. Amen.
Sema, wanaonidhulumu kazini, wanaonidhulumu nyumbani, wanaonidhulumu Nairobi, wanaonidhulumu kibiashara, wanaonidhulumu kindoa, wakamatwe.
Wanaonidhulumu kazini, wanaonidhulumu nyumbani, wanaonidhulumu Nairobi, wanaonidhulumu kibiashara, wanaonidhulumu kindoa, wakamatwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya.